Nasikia maelezo ya kukuja. Kuja tu hapa. Amen. Nataka kupeleka injili huko. Vizuri. Na kuombea. Hii ndio Mungu kazi aliyonipatia. Piga magoti hapa, ombea. Nyosheni mkono hapa nyote. Baba, ni wewe umemuongoza mahali hapa. Akaona ni vyema Baba, mpaka akasema nataka niwe babake wa kiroho.
Ndio Yesu.
Natamka karama hizi juu yake na juu ya huduma yake na maisha yake.
Yasiwe ni maombi yangu, yakawe ni maombi yako. Kwa maana baba yangu ametaka kitu kizuri. Na wewe ulisema ya kwamba mtu yeyote Baba
anayetamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Nami Baba nikiwa chini yako Baba, nikiwa mtumishi wako Baba, ninamwombea Yesu akapokea upako, akapokea upako, akapokea upako, akapokea upako wa mafuta yako, apokea upako, upako Baba wa mafuta yako, apokea upako, upako wako, upako Baba, mafuta mabichi, mafuta yako yakamiminika kwa mwili wake, kwa roho yako, kama ilivyomiminika kwa Daudi Baba, ilivyomiminika kwa Sara, ilivyomiminika, ilivyomiminika, ilivyomiminika kwa Haruni Baba, yakashuka hata kwa udogo, inapomiminia mafuta ya kiroho, mafuta ya kiroho, mafuta ya kiroho, mafuta ya huduma, mafuta Baba ya kuendeleza huduma yako. Injili ya Bwana, injili ya Bwana ikamuingia kwa nguvu sasa, kwa nguvu sasa, Roho wako, Roho wako, Roho wako, Roho wako amiminike juu yake, juu ya roho yake, ya roho wako, Roho wako na nguvu zako ziwe juu yake, na nguvu zako ziwe juu yake, ukamwongoza kwa kila huduma atakwenda kufanya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upako wako wa mafuta, upako wa Roho, Roho wa Mungu awe juu yake, Roho wa Mungu ndani ya mwili wake, Roho wa Mungu kwa roho wake afanye makao ndani yake Baba, afanye makao kwa moyo wake, kwa mwili wake, kuanzia kichwa, kwa shingo, kwa mikono, kwa kifua, kwa tumbo, kwa paa, kwa miguu, kwa miguu, kwa ulaya, mwili wote uvalishwe mavazi matakatifu kuanzia sasa. Roho wa Mungu kuanzia sasa umuvae wewe, umuvae wewe, mavazi yake, mavazi yake yawe yako, yawe yako, na nguvu zake ziwe zako, kinywa chake kiwe chako, karama yake iwe yako. Yesu, utumie sasa, utumie Baba, kuanzia leo mpaka ambapo ekelea mtu yeyote mikono Baba, atakapoekelea mtu yeyote mikono aliye mgonjwa akapone, anayekufunguliwa akafunguliwe, anahitaji baraka akabarikiwe, anahitaji amani akapokea amani. Kwa kila karama atakwenda kutamka, iwe karama ya Yesu, iwe karama ya Mungu, iwe karama ya Roho, katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Mafuta yako yakamtawale.
Ndio Yesu.
Roho wako akamtawale.
Jaza Yesu.
Mikono hii Yesu, uijaze silaha, uijaze moto, uijaze silaha, uijaze moto, uijaze silaha, uijaze moto.
Yesu. Yesu. Jaza Yesu. Jaza Yesu.
Mtu yeyote mkono Baba yangu aliye na vifungo atafunguliwa, viwete Baba watatembea, mapofu Baba watafunguliwa, na waliofungwa watafunguliwa, hata wafu Baba watafufuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Nai nai Masia, nai nai Baba, nai Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pako wako Bwana, pako wa moto wako Mungu wangu Masia, mahali kokote anapokuwa, asiwe yeye tu kimwili, bali awe kiroho siku zote, awe kiroho siku zote, awe kiroho siku zote, awe kiroho siku zote, awe kiroho siku zote.
Yesu. Jaza upako wako. Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Oh Yesu wangu, injili atakwenda kuhubiri ikawe injili ya moto, injili ya roho, injili ya nguvu, injili ya Yesu
Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Yesu. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Ikapenye Baba na kufungua watu, akajulikana na mataifa yote kwa ajili ya huduma yako katika jina.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Yesu. Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Mungu wangu.
Asante Masia. Asante Mungu.
Baba, apokee upanga sasa, apokee upanga sasa, apokee upanga sasa, upanga unaokata kuwili, upanga uliojaa moto, upanga uliojaa moto, upanga uliojaa moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Yesu.
Akaupokee sasa upanga wa kuharibu nguvu za giza, upanga wa kuharibu nguvu za mapepo, upanga wa kuharibu madevolospa, upanga wa kuharibu machawi, upanga wa kuharibu majini, upanga wa kuharibu maganga, upanga wa kuharibu madhabahu za giza, upanga wa kuharibu maagano.
Kwa jina la Yesu. Yesu.
Akaupokea, akaupokea upanga wa kinywa, upanga wa mikono, upanga wa karama, upanga wa macho, upanga wa mwili, upanga wa nguo, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo. Asante Yesu.
Hata nguo zake zikawe silaha, kinywa chake kikawe silaha, macho yake yakawe silaha, mikono yake yakawe silaha, kila kiungo kilichopo kwa mwili wake kikawe silaha yako.
Ndio Masi. Ndio Baba. Ndio Masi. Ndio Yesu. Yesu. Ndio Yesu.
Asante Mungu wangu, wacha upako wako ukanengenee katika mwili wako, akajawe na Roho Mtakatifu, akajawe na nguvu zako na mafuta yako Yesu yakanene juu ya maisha yake, vile alivyomwagiwa mafuta Daudi akaenda kuua Goliathi, mafuta haya ya kiroho pia yakaue kila maroho zote katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Ndio Baba. Ndio Masi. Jaza Yesu. Jaza Masi. Ndio Baba. Ndio Yesu. Yesu. Ndio Baba. Yesu. Ndio Baba. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Mungu wangu, maana wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu. Ndio Baba.
Pokea sifa zote na utukufu kwa ajili ya Pastor King.
Pokea Masi. Ndio Baba.
Nimeomba Baba na hata kuamini.
Ndio Masi. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ukafanye huduma bila kuingiwa na roho yoyote ya tamaa. Ukafanye huduma kwa uangalifu na utimilifu huko Nairobi. Makanisa yakajifungue mengi juu ya kinywa chako, ukawakomboe wengi walioingizwa kwa vyama vya madevolospa, ukawakomboe wengi walioshikwa na maagano, ukawakomboe wengi waliolemewa na mizigo, ukawakomboe na kuwafanya wanafunzi wako. Asante. Kuna mbingu rapo, wingu lake sasa lina
Wingu linabadilishwa, wingu linabadilishwa, linakuwa kama lile la Yesu lililomfunika Musa. Ndiyo saa hiyo ripa pa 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 pa. Yesu anabadilisha ile wingu, anabadilisha ile wingu, inabadilika wingu lake, wingu anavalishwa. Yes.
jina la Yesu.
Petro akamuuliza Yesu, naona ni vyema nijenge vibanda vitatu. Kumbe kwa sababu alikuwa kuna kitu ameona kisicho cha kawaida. Kuna makanisa yatafunguka, kuna maroho mengi ripao risaya ni manaya ritaita mosio risaya nia risaya nia saini ya rima saini ya rima saini ya rima saini ya rima saini Baba saini ya rima saini ya Yesu saini ya rima saini ya rima saini ya rima saini Baba saini huduma saini Baba saini kio nai
Lekabo
Yakafunguke, makanisa ya upako, makanisa ya Yesu, watu wakakombolewe in Jesus name. Asante Bwana, wacha anapotoka mahali hapa na kuendelea Nairobi, hiyo kanisa ikajae watu, na kama vile alivyosema ya kwamba nitakuwa spiritual father wake, hakika vile unavyonitumia ukamtumia zaidi yangu.
Oh yes.
Oh Yesu.
Ushaweka saini na umesema sasa hivi Baba, utakachokifungua duniani kitafunguliwa.
Ndio Bwana. Yes.
Kumbe ulikuwa na lengo na kusudi ya kwamba kuna mtu anaenda kufunguliwa na mambo yanafunguka, na kumbe ni sahihi, kuna kitu kifunguke.
Amen. Oh. Yes.
Naongea leo, kumbe kazi inaanza leo.
Hallelujah.
Baba, una mpango wako ambao mwanadamu wa kawaida hauelewi.
Yes. Ndio Bwana.
Asante Baba.
Asante Yesu.
Kamwingie kwa nguvu hata kwa hii roho, pakawe makazi yako tu,
Yes. Oh, ndio Bwana. Oh, hallelujah.
ndoto zake ziwe zako tu, sauti anayosikia niwe ya Mungu tu, karama anayotoa niwe ni ya Mungu tu, akanene na ndimi zote Baba, ndimi za malaika Baba yangu, katika jina la Yesu aliye hai.
Oh, yes. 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 Ndio Bwana. Jina Yesu. Ndio Bwana.
Oh, asante.
Kamfanye kuwa taifa lako sasa, sio taifa la ulimwengu tena.
Oh, Bwana. Yes.
Hili ni taifa la Roho Mtakatifu. Hili ni taifa lako Baba, ambao wangu watakuja kwake na watakuja kuokolewa na hili taifa la Roho, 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 taifa la Roho, taifa la Roho, taifa la Roho Mtakatifu.
Una huduma gani unafanya? Una huduma gani unafanya?
Kanisa.
Ulikuwa na kanisa? Ulikuwa mtumishi? Ikakuwaje?
Vita tu viliinuka.
Nataka kuendeleza na huduma.
Huduma ndio nimebaki nayo, lakini sijafungua kanisa bado.
Ndio ninanena kuhusu hiyo. Unataka kufunguliwa huduma yako tena, kanisa lako?
Wale nilionao bado hawajakuwa wengi, tuko watu kama 10.
Na kuzungumzia wewe. Unataka kuinuliwa tena?
Ndio.
Uendelee na kanisa lako.
Ndio.
Nyosheni mikono. Tazame huyu mama Yesu sahihi.
Tazama Yesu.
Vita alivyopitia baba vilikuwa vita vikubwa sana.
Ndio Bwana.
Oh, oh baba rika bosata.
Ukamjaza nguvu mpya sasa, ukamjaza nguvu mpya tena, ukamjaza nguvu mpya Baba. Hata baba yangu Masia, kwa wale watu ambao walikuwa na yeye wakamshangae kwa ule upako alio nao, kwa zile nguvu atakuwa nazo. Ninamwombea sasa hilo kanisa Baba analolitamani Baba na kulifungua Baba, lisikawie, maana nimeliona, maana nimeliona, maana nimeliona, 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 likafunguka, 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 Isipungwe ya Mungu. Madhabahu iendelee, huduma iendelee, upako uendelee, nguvu za Bwana ziendelee, neema iendelee, ukombozi uendelee, ukawakomboe wengi.
Ongeza Baba. Ongeza Yesu. Ndio Yesu. Yesu. Yesu.
Likamosaya.
Oh Yesu.
Sasa unaenda kupata jengo, unaenda kupata kanisa lako, utaendelea mama, usikate tamaa. Yesu anakujua zaidi kuliko mwanadamu wa kawaida. Yesu anakufahamu zaidi kuliko mwanadamu wa kawaida. Huo utumishi wako huyo dada umefika mwisho, mpaka wengine wakageuka, wengine waliotoka nao mbali walikuja wakakugeuka, wakakwambia nilijua tu huyu mama hataweza kuendelea, na ndio maana saa hii nakwambia ukawashangaze leo, ukawashangaze kuanzia sasa, ukawashangaze wakuje kwako, wote waombee, wote wafunguliwe na uendelee na huduma katika jina.
Jina la Yesu.
Karama
Oh Bwana.
na huduma imikono Yesu Olisaya, ikawe mikono ya kurejesha watu nyota, ikawe mikono ya kufungua watu, ikawe mikono ya kuponya watu, ikawe mikono ya kufungulisha watu, ikawe mikono ya kuvunja madhabahu, ikawe mikono ya kuvunja maagano katika jina la Yesu.
Ashiria Yesu. Tenda Bwana. Oh Yesu.
Ukaachilie upanga juu yake, uachilie upako juu yake, uachilie moto juu yake, uachilie, uachilie sasa, uachilie, uachilie sasa, uachilie saa hii katika Oh Jesus. Oh Jesus. Umpe sauti zako tu. Umpe sauti zako tu Yesu.
Oh Bwana.
Umpe sauti zako tu.
Yesu.
Akikaa sikie tu mwanangu.
Yesu.
Akitembea sikie tu mwanangu.
Yesu.
Akilala sikie tu mwanangu. Ya kwamba mahali umefika sasa hii unaendelea tena.
Yesu. Ewa. Yesu.
Bwana, katende yote yaliyo yako juu ya huduma yake.
Yesu. Tenda Yesu. Tenda Bwana.
Taa lake halijazima,
Yesu.
likaongezeke mafuta, liongezeke mafuta, taa likawake, taa likawake.
Ongeza Bwana. Ongeza Yesu. Washe. Washe Yesu.
In Jesus name. Amen. Afunguliwe, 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 afunguliwe mwili wake, mwili wake, afunguliwe, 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 apokee nguvu, afunguliwe, apokee nguvu, afunguliwe katika jina la Yesu.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Tuamini tu. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuniteua kuwa mwanao leo.
Yesu. Niliteua kuwa mwanao.
Nakupenda Yesu kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote.
Penda Yesu kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote, siku zote Baba, niwe mbele zako nawe mbele zangu, niongoze katika maisha yangu, kila jambo nalolifanya kafanikiwe Baba.
Siku zote Baba, niwe mbele zako nawe mbele zangu, uniongoze katika maisha yangu, kwa kila jambo nalolifanya nikafanikiwe Baba. Unitazame kwa macho yako ya huruma,
Unitazame kwa macho yako ya huruma,
ukaniinue Baba
ukaniinue Baba
na kuniweka katika kiwango kingine.
na kuniweka katika kiwango kingine.
Asante kwa kuwa pamoja na mimi Yesu
Asante kwa kuwa pamoja na mimi Yesu
hadi wakati wa sasa.
hadi wakati wa sasa.
Tunaenda kuachana na wenzangu,
Ninapoachana na wenzangu,
lakini tuachane kimwili tu,
lakini tuachane kimwili tu, bali kiroho,
bali kiroho, kama vile tulivyokuwa leo,
kama vile tulivyokuwa leo, tukawe pamoja.
tukawe pamoja. Asante Yesu kwa kunipenda.
Asante Yesu kwa kunipenda.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, vile ulivyokuwa mwema toka tulipoanza
Asante Yesu. Ndiyo Bwana.
Ni wakati wa saa hii Baba umebaki kuwa mwema.
Oh yes.
Ninaomba Baba yangu Masia, wale wote nimekuwa pamoja na wao, hata wale ambao sikuwa pamoja na wao pia vile vile, Baba yangu ninawaombea ya kwamba Baba yangu Masia, mema ziwaandame tu, baraka ziwaandame tu, amani iwaandame tu, furaha iwaandame tu, bali sio mabaya.
Eh, Bwana. Eh, Bwana.